Vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Wakati kabla hujaanza press yako ulikuwa unasema ukawa kama umetoa kidongo, sema walikuwa wanasema sijui nini, wao wako wapi, wao wako wapi. Naisha kama umetoa dongo hivi kwa wasanii labda ambao hawajawahi kupata deals au endorsement. Is true?
No, sitoa dongo kwa wasanii. Sio msanii, sijui kama kuna msanii ananichukia kwa kweli. Naongeaga kwenye watu walionifollow mashabiki, lakini sio kila shabiki anakupenda. Kuna wanaokuchukia lakini wanakushabikia vile vile. Sio, unanielewa? Kuna wale ambao walikuwa wanaweza ka comment tu, bana wewe naye una lolote, bwana kuimba hujui, bwana hebu acha Gigy Money lea mwana. So this is one of improve people wrong. Any deal tayari nimeprove watu wrong. I'm not the same Gigy they talk about. Kwa sababu wa muda wanaongea mimi naingiza hela. Muda unaongea makampuni yanazidi kutengeneza uaminifu kwangu na kunipa pesa nyingi. Kama leo unaona nimelaunch Soft Plus na hakika kuna makampuni mengi yataingia na yataendelea kuingia na nitakuwa ambassador wa vitu vingi. Kwa hii dongo linaenda kwa watu wote, kwa nyinyi ambao mnachukulia vitu rahisi rahisi tu. So some people walikuwa wanaona mimi sababu napenda tu kukaa vile. It was my dream to be famous. It was this here right now. Nilikuwa nataka kuwa hapa nilipo sasa hivi. Watu wananiambia wewe utakufa, si utaishia kuwa malaya, wewe kwanza ni wa sana, like in psychological you have to push people no matter how they are, wasukume, wasaidie. Watu mpaka wanajaribu kunichonganisha mimi na serikali, mradi serikali niingilie kati, ni shut down, nifungie vitu vyangu. And still right now serikali inaniamini, nimefika Basata, nimefika everywhere, they trust my what? My goals. Mimi na goals zangu na dream zangu, sidharau ndoto ya mtu. Ndoto yangu mimi ni kubwa sana. Kwa hata kwa mzazi aliye nyumbani, usimdharau mwanao, usidharau ndoto ya kitu chochote, msupport, you don't know. Hakuna mtu alikuwa anajua Gigy Money anaweza kuja kumiliki hata wasanii wangapi, tuongee hapo wangapi? Si hata kuona anatangaza hata peni. Hata yani si kuona mtu anatangaza hata cheni. Kwa guys, wengine wanaishia kujifanya wanafungua biashara zao. Mimi sina uwezo wa kufungua biashara yangu bado sana, lakini kwa sasa hivi kupitia Soft Plus na kampuni nyingine zitaweza kuingia, naweza nikafungua biashara yangu. Kuna muda msanii anajitengenezea brand kubwa sana, like kampuni inaogopa kumface. Wanamuona ni gharama. Kuna muda unajikosesha milioni ya kila siku kwa kutaka milioni 100 ya mara moja. So hii kitu wasanii wajifunze sana. Unaweza kutengeneza hela endapo brand yako unaonyesha ni ya kawaida, unajisocial na watu. Don't keep you like you're so special. Girls, don't keep us like we are too special. Me, I'm not that special. I'm a human, ni mwanamke. Kama ilivyo hii ni deal ya pads, na mimi naweza nikaongea na breed every day. Yaani kama nikifika hapa kwenye brand yangu ambayo nitasema na breed every day. I'm on my period every time. Napata hedhi saa yote. Kwa sababu niko kwenye brand ambayo niko tayari, niko willing kufanya nayo kazi. Sio mtu ambaye ninajivunga, siringi, sijawahi kumringia mtu na sitaki. Yaani huyu Gigy mimi tapata vitu vingi kwa sababu I'm humble. So kwa ushauri walonizidi wengi sana naona wanafeli hichi kitu. You guys, you should be humble. Muda umeisha. Muda umeisha dada zangu. Kuweni humble. Kuweni humble. Kujivimbisha vimbisha ni tabia mbaya.
Okay. Juzi kati kwenye Insta Live ya mtandao wako wa kijamii wa Instagram uliposti clip ambayo kama unawatia madongo watu ambao wanashadadia video za Menina, ukasema sana sijui nini nyinyi hajawahi kuwakuta yeye sijui ndo wa kwanza nini na nini, ukasema sana, ila ikanishangaza kwenye kusema kwako ukamuhusisha Nandy. Ilikuwaje?
Kawaida kwani ni Nandy tu, mbona Amber Rutty zimetoka video zake Nandy. Sema tu hapa niliweka kituo kimoja ndo mlikalili. Amber Rutty mwenye video zilivuja na si kwamba alipenda. Nandy ilivuja na msamaha kwamba Tanzania. Kwa nini watu walijia juu ya Menina vile? Kwa sikupenda. Na trust me, ile ingekuwa sio mimi wa kwanza kuongelea tatizo la Menina, there's no celebrity angeongelea. Hivi unajua mbona wakuongelea Amber Rutty? Unajua kuna video za Amber Rutty? Au za kwangu mshawahi kuziona? Subutu, labda ni wapostie mwenyewe Instagram, lakini that's not easy thing, unaelewa? Hakuna mtu ataweza kupost tu kile kitu eti anataka kuhit. Yo, mwanamke mzuri usoni, huku chini panatisha. So hakuna mtu anafanya kile kitu kwa makusudi. So watu wasichukulie ni njia ya kumwaccuse mtu, kumfanya mtu awe na msongo wa mawazo, kwa sababu end of the day mitandao ya kijamii inaweza kumpotezea mtu maisha. Hii kitu haichukue. Mimi nishapitia msongo wa mawazo kupitia Instagram jamani. Natamani hata kuhama, natamani kufuta account, ku log out. So wasipende kujia tu vitu juu, angalieni source. Kama source moja kujua. That's true, naongea hapa mbele ya kamera. Mimi nishamkuta Mwijaku na Menina Tanga. Kwa hata nilipoona zile clip zimeriti, kweli amevujishwa, hawezi bwana. Menina mimi nimekuwa naye Coco Beach huko zamani. Hata kutoka kwenyewe unatoka hivi simu yako huwezi kumrekodi kwa sababu kwa kuna dini sana.
So huwezi kuniambia eti leo ndo anataka kiki kiasi hicho. Hapana. Kaacha mziki kwa ajili ya familia yake. Hawataki awe mtu wa hivyo. Sasa ataweza kuja kujirit vile? Ile ni rit sana mzee. Na ile kitu ya kutumiwa wewe uone hata mimi natumiaga watu wangu bwana ya.
Okay. So uliona Mwijaku na Menina Tanga walikuwa wanatembea
Nishaona mara moja ukweli wa Ulaya niliwaona kwenye gari la Nandy Festival. Wamekaa kiti kimoja. Kwa mazoea yale tu nikiangalia mimi sio mtoto mdogo, sivai nepi. Kwa hata nilivyosikia hizi video kavujisha mwenyewe nilijisikia vibaya, kwani niliwaona watu wako kwenye mahaba mazito. Nikaja kuna yaani niliona wanifunge uzazi mimi.
So it's true zile video kamevunjisha Mwijaku.
Sijui ikavujisha nani, lakini mimi niliwaona pamoja, na kama according to people is Mwijaku is true. Mwanamke anajipenda hivi wewe, mimi hata kama Taila siwezi. Kwa msiongelee sana mambo ya mwanamke msiye mjua, mnamuona tu. Mtu ashaolewaga yule, hawezi kujivujisha vile, ana mtoto tayari. Alafu mwanae mnajua kabisa zile video hazifutikage Google. Kwa msifanye kwenye midomo yenu ndio za kwanza. Nyinyi mna zenu uko nyeusi hata mikorogo muijui.